59. 159. Anakuja, anakuja. Nipe hiyo. Anakuja, tuimbe.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena, amina na uje e Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana-Kondoo. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Haleluya, amen, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena.
179. 179. Wa, wa, na, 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 wa. Tuimbe.
Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakiyaleta mavuno huko Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno, na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu juu wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele.
158. 158 Umwendo.
Umwendo gani nyumbani? Umwendo gani nyumbani? Three, sing.
Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo, hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza, nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamweleza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishapo shinda.
Be silent. Twende.
Be silent, be silent, a whisper is heard. Be silent and listen, O treasure each word. Tread softly, tread softly, the Master is near. Tread softly, tread softly, he bids us draw near. Amen.
Let us pray. Our Father art in heaven, may your holy angels be amongst us from this start up to the time we are going to finish. For I pray all that believe and trusting in Jesus' name. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. Ni wakati mwingine wa tunaenda kupokea matangazo, na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Mtakatifu Mungu Muumba, tuacha mbele zako sabato takatifu, tukishukuru na kuhimidi jina lako. Baba, tunapoanza kipindi cha matangazo, tuomba Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, Hadi tamati, katika jina safi la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. As today is a choir Sabbath and all are welcome. Tomorrow we shall be having a church board, and all the church board members are requested to attend as from 7 a.m. All staff, adventurer staff training will be done tomorrow at Kibera SDA Church as from 8 a.m. Hence, there will be no adventurer classes tomorrow. So kwa ajili ya wazazi, adventurer hawatakuwa hapa kwa sababu walimu wao watakuwa training siku ya kesho. All ambassadors waweze kukutana baada ya divine service. Vile vile, next Sabbath at 3 p.m. there will be a district council meeting, and those to attend are all elders and the district elected workers for the year 2026. Also, all single ministry department members wanaarifiwa waweze kukutana wakati wa lunch break wote. The Children Ministry Department wanatangazia wazazi na watoto kwamba their music training imeanza na kesho watakuwa wanaendelea na hiyo training. Pia tunaarifiwa kwamba AWM Week of Prayer will be starting tomorrow. Itaanza kesho na itaanza from 5 to 6 p.m. every day, na wote mnaalikwa kuhudhuria. VPS registration is ongoing and registration fee is 1500 and is to be paid to the church pay bill and SMS to be sent or to be forwarded to Assumpta. Naomba Assumpta aweze kusimama popote alipo. Wave to the congregation. Aha, mumemwona. So if you want to register your child for the sake of the VPS, please do so. The cost is 1500. Na nafahamu kwamba kuna watoto ambao hawana wazazi kanisani. So if you are willing to contribute for the same, you can register some children. And also the Nurture, Retention and Reclamation Department inatangazia all prayer cell leaders and their secretaries waweze kukutana masaa ya lunch na kiongozi wao ili kujua way forward for the sake of those prayer cells. Na vile vile kuna department ama kuna committee iliteuliwa na church board ya music. If uliteuliwa kwa hiyo department uweze kusimama. Affiliation department ama affiliation committee members. Yes, naona Eldan Somo. Wengine? Aha, naona Eric Motari, niko hapa nimesimama. Tuweze kukutana na Heavenly Echoes team wakati wa lunch. And let us keep time. Lastly, kabla tuende kwa challenges, ningependa kukaribisha Margaret Ondicho ili afanye promotion ya field development. Margaret Ondicho, karibu. Ili naarifiwa kwamba kuna watu tulifanya pledges na so far we have not redeemed. So Wacha Margaret Ondicho atupe himizo.
Happy Sabbath. Happy day. Nataka kuwakumbusha. Mnakumbuka when we had the 10 days of prayer? Tulikuwa tutoe gori yetu ya field 400,000. Na tulitoa pledge hata tukapita hiyo pesa. Kwa pledges tuko sawa, lakini ile pesa inatakikana kuonekana sasa hakuna. How many did pledge? Kama ulipledge hata kama ni shilingi 5, hebu nione mkono. How many have honored their pledges? Tafadhali tunaomba uweke hiyo pesa, ukiweka uandike field ili tupate ituondokee tuendee na our development. Hata saizi kwa sababu ya hiyo tumeshindwa kufanya promotion ya chengo letu. Tunataka tumalize hiyo kwa sababu mchango hivi iko karibuni. And you remember the president wa field anatoka wapi? Anatoka Mbagathi. So mwenye alikuwa hapa siku ya 10 days of prayer alimwambia sisi tumemaliza goli yetu. So itakuwa aibu sana ikifika siku ya mchanga ati pesa yetu hakuna, because ile yenye imetolewa it's only 70,000. So you can imagine 330 bado iko kwa mifuko yetu. So tufanye bidii, tufanye jinsi inavyotakikana ili tuondoke tuendelee na ujenzi. Otherwise tuko na deni ya hapa pia, lakini sitaki kuongelea hiyo. Mungu awabariki.
So tuweze kufanya jambo kwa ajili ya hiyo pledge ya 400,000. Vile vile our own construction is ongoing, na tunahimizwa tuweze kuweka pesa kwa bahasha kwa ajili ya our own construction. Challenges, I have a cousin by the name of Kipkoech Emmanuel ambaye ako admitted pale KNH na anahitaji damu. So if you are willing to donate, please see me after the divine service. Na hapo ndo tumefika mwisho wa matangazo, na Mungu aweze kutubariki. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, ni asante kwa maana umetuongoza katika kipindi hichi cha matangazo. Baba, tunaomba yale ambayo tumetangaza yaweze kufanya kazi katika hekalu lako. Hebu yale mipango yote ambayo imewekwa na viongozi kwa ajili ya kazi yako, utusaidie ili tuweze kuyatekeleza na kuzingatia yote kulingana na mapenzi yako. Tume Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu katika vipindi vijavyo hadi tamati. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Tuko pamoja tena. I want you to sing after me. Tuko pamoja tena. Twamsifu Yesu. Tuko pamoja tena. Twamsifu Yesu. Omontore naende. Omotogia Yesu. Omontore naende. Omotogia Yesu. Kiminte tugul kogen. Kilosu Yesu. Kiminte tugul kogen. Kilosu Yesu. Wan kanyakla kendo. Wapako Yesu. Wan kanyakla kendo. Wapako Jawa. We are together again, just praising the Lord. We are together again, just praising the Lord.
Today is a choir day, and that is just the beginning. Yeah, all of us are welcome. Tumekaribishwa nyote katika siku hii ya uimbaji, na we'll sing through the day until evening, just as we've just started. Niko hapa kwa makaribisho, na kwanza kabisa ningependa kutambua kwaya zetu ambazo tuko nazo hapa kanisani. Mtakuwa mnasimama tu wote na mna wave kwa kanisa. Kwanza kabisa, I want to recognize the church choir, Mbagathi SDA Church Choir. May you rise and wave to the church. Thank you so much. Youth choir. Youth choir. Hey, mko tu wawili bwana. Young Couples Choir. Hamsimami? Yes. Thank you so much. We have AMM Choir. It's a big team. So, yeah, thank you, Elder. Yeah, kiongozi tusalimie on behalf of the AM. AWM Choir, kiongozi tusalimie on their behalf. Children Ministry Choir. They had a training in the course of the week. I think they will give us the best today.
Watoto wasimame. Ama mjui imekuwa kwaya sasa, Children Ministry Department Mbagathi Choir. Can you wave to the congregation, children? Hiyo ndio kwaya ya Children Ministry. May the Lord bless us.
Thank you so much. The elders' desk. Thank you so much, elders. So if I come back to the congregation, kuna wageni ambao wametutembelea, and I'll read a few names that are here. Maybe you didn't get an opportunity to list your name among the visitors. So ningeomba utasimama tu hata kama utasomwa jina lapa. Kwanza kabisa tuko na Elder Charles Ogweno from Mathare North SDA Church. Elder Charles Ogweno. We have Esther Naswa. This church hata siwezi soma vizuri. Rolukuna SDA Church. Henry Omoyo, Timbwani SDA Church. Endelea kusimama tu Phineas Daniel from Katani West. Kuna mwingine apart from the Heavenly Echoes ambaye ametutembelea kutoka kanisa lingine. Ni vizuri sana, ni wachache, sijui kama niwape nafasi watusalimie mmoja mmoja haraka haraka. Just very a name, I've read where you come from, just greet us.
Bwana asifiwe. Elder Charles Ogweno from Mathare North SDA Church. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Henry Omwata Omoyo kutoka Timbwani SDA Church Mombasa. Mungu aweze kuwabariki.
Karibu sana. Karibu.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Jenolo. Nashiriki Dagoretti Corner Church. Nilionelea siku ya leo nishiriki na nyinyi.
Karibu.
Hi, church. Thank you.
Asanteni sana. Iwapo uko hapa jijini, fanya kanisa la Mbagathi iwe kanisa lako. Na mnaposafiri, kwa wale watakaporudi, mpeleke salamu zetu pia. So in a special way, let me invite the Heavenly Echoes Choir who have visited with us to rise. Thank you so much. I will invite maybe your leader to say hi to the congregation. Thank you so much. You are most welcome. Watatuburudisha na nyimbo kemkem hadi jioni. So hata ukikimbia nyumbani kidogo urudi mbio ili usipitwe na nyimbo zao. I hope you've seen them on the YouTube. So nikirudi hapa mbele, for the minister in the far end we have what is the name again? Brother Steve Koros. Thank you so much. Kiruka mnenaji wa leo is John Kubwa. Elder John Kubwa will be speaking to us today. So just wave to the congregation. He will have an ample moment to speak to us. And his madam, I believe, is he around? Oh. Next is Jerusha Ongeri. Madam Stella. Madam Stella.
Happy Sabbath. Happy day.
Yeah, watch it first. Elder Ngetich Dennis. I love Jesus. You love Jesus. We love Jesus. Praise God, amen. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Eric Mutari is our choir director here. I would like him to say hi and maybe invite you in a special way.
Wacha tuendelee mahali pameacha. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. I am happy today. In Jesus' name I am happy. He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. I hope he has taken away your sins. Amen. Geukia aliye kando yako. Umemgeukia? Mwambie Mungu anakupenda sana. And that is the reason why he died for you. Mwambie ni kama as if you mean it. My name is Eric. You are very much welcome. All the choirs, tunataka performance leo, si ndio? Leo hii baridi tunawaka hadi sweta hizi blanketi zetu tumevaa. Nimeona hapa hivi Masai shukas kwa wingi sana. Tunaziweka kando, si ndio? Joto tumimine kabisa. So kwa hivyo nimewakaribisha sana and may God bless you. Karibu sana.
Asante sana. Thank you all. You are all welcome. Na naomba tuimbe with understanding as we praise the Lord through the day. Thank you so much.
A happy Sabbath once more. Yes, so our key text for today comes from the book of Luke chapter 2, verses 18. Luke chapter 2, verse 18. So I'll give you time tuweze kufungua. Yes, so the verse says, "And those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds." I'll repeat. And all those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds. So may the Lord bless the verse as the speaker of the day will speak more on it.
Happy Sabbath Church. Naomba choristers wasimame na wimbo namba 159.
Tusimame sote.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu. Twende. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena, amina na uje Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana Kondoo. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Haleluya, amen, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena.
It's a solemn moment. I want us to humble ourselves as we reach to our Lord in prayer. So if you are seated, kama umeketi na kuna kitu kinakuzuia, ningeomba We are upstanding. Shall we bow in humility as we pray? Mighty and ever-living Jehovah God in heaven, your children have gathered here that they may worship thee and give glory unto thy holy name for the marvelous things that you are doing into their lives, O God. Oh, I pray that you may look down upon this congregation this day and give that which is worthy unto them. Loving Father, we have no reason not to give glory and thanks to thy holy name. For you brought unto us rains after a long period of dry season, O God. We thank you mightily and pray that even the vast parts of this country that have not seen rain, O Lord, you may rain them. Thank you, loving Father. Amidst us, we have those who have different challenges. Lord, I present them before thy presence, that you may meet each and every one at their points of need. For those who are sick, Lord, provide a healing unto them. And even if it is not thy will that they get the healing at the moment, O Lord, let them learn from the experience that they may honor and glorify thy holy name going forward, O God. For those who are bereaved, Lord God, may you be their comforter. Those who are in prisons, Lord God, in their house of bondage, visit them and give them the freedom of heart, a spiritual freedom that only comes from thee, O God. Loving Father, I want to put before thee the children of this congregation, that, Lord, as they develop and grow, Lord, you may be with them. You may prepare a future that is worthy before them. And Lord God, may you teach them to be respectable before thy presence. To the youth, as they seek to develop their ways in this life, O Lord, I pray that you be there, be part of them. Always go before them. For those who are studying, guide them in their studies. For those who are seeking for jobs, Lord God, be their provider. Loving Father, to the elderly and to the parents, as they wake up each day seeking for something for their children, oh Lord, I pray that you be the provider. Guide each and every one of us each day, and even this day, O Lord. Also, I pray that you may provide a healing that is desirable unto us, that inner healing that only comes from thee, O God. Loving Father, as we sing songs of praise unto thy name, I pray that you may let us know that if we do not sing and speak in accordance to the words of thy book, then there is no light in us. I pray that we miss not this light, but you render it unto us as you teach us to sing, praise, and speak only in accordance to the words of thy holy book. This we pray, trusting and believing in the mighty name of Jesus Christ.
Umefika wakati mwingine ambao tunaenda kutoa matoleo yetu kwa Mungu. Tunapaswa kujiuliza, God has blessed me, ama tufikirie all those blessings ambazo tumepata kutoka kwa Mungu, na ujiulize, amenipatia, what am I going to do? What reward are you going to give to God?
That's what we are supposed to ask ourselves. If he has not blessed you at all, wachana nayo. But if he has blessed you, just give back. That is the only reward that you can give unto God. Malachi chapter 3 verse 10, it is a verse that you all know. Bring all tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will not be a room enough to receive it. Mashemanzi ama deacon na deaconesses on duty, tafadhali tuweze tukasimama tuweze kupokea ombi. Na kabla tujaomba, andika mahali chini 825 37, 800 ama 800 25 37. That is the pay bill. The account number, it is what unapeana. Kama ni tithe, andika tithe. Kama ni offering, andika offering. Kama ni development, mbona mjengo inaendelea, kanisa bado halijaisha, andika development. So kwa hivyo tuweze tukaomba, na tafadhali kumbuka that God loves a cheerful giver. Let's pray. Our kind and everlasting Master above, we come before you, Lord, as sinful as we are, even though you keep on blessing us, Lord Jesus Christ. Most of the time we have not given. I pray that you may touch our hearts, Lord Jesus Christ, so that we will not have peace until we give what you have blessed us with. I pray that you may be with us, Father, as we even worship you in Jesus' name. Amen.
Tunapoendelea kutoa sadaka zetu, I call upon the Heavenly Echoes to come and bless us with a song.
Mwana mpotevu aliwaza moyoni, nahitaji kuwa huru. Nitasafiri kwenda mbali na nyumbani, nipate kuponda raha. Nitakwenda kwa baba, niseme naye, anipe urithi wangu. Nitaenda kwa baba, niseme naye, nitoke hapa nyumbani. Baba kwa upendo akamsihi, mwanangu tulia, tulia hapa nyumbani. Akagairi sauti yake, akaondoka. Akagairi sauti yake, akaondoka. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita we mpotevu. Mbali na nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita we mpotevu. Mbali na nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani.
Mguu wako uingiapo nyumbani mwa Mungu, uangalie ukaribie kusikiliza kuliko kutoa sadaka ya wapumbavu, maana hawajui kwamba wanatenda mabaya. Usiwe na haraka katika kinywa chako, wala moyo wako usiharakie kusema neno mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Wako uingiapo nyumbani mwa Mungu, uangalie ukaribie, kusikiliza kuliko kutoa sadaka ya wapumbavu, maana hawajui kwamba wanatenda mabaya. Usiwe na haraka katika kinywa chako, wala moyo wako usiharakie kusema neno mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Tunapokuja hekaluni pako Bwana, tuweze kanyaga kwa hofu na heshima, sio kwa makelele wala kwa haraka ya wasokujua. Nataka nikuone unene nami kwa utulivu, sauti yako nyororo kama upepo wa faraja. Moyo wangu umezidi kusema maneno, lakini roho yapenda utulivu. Sikiliza kilio kisicho na sauti, nifunze kunyamaza nikusikie wazi. Tunapokuja hekaluni pako Bwana, tuweze kanyaga kwa hofu na heshima, sio kwa makelele wala kwa haraka ya wasokujua. Nataka nikuone unene nami kwa utulivu, sauti yako nyororo kama upepo wa faraja. Moyo wangu umezidi kusema maneno, lakini roho yapenda utulivu. Sikiliza kilio kisicho na sauti, nifunze kunyamaza nikusikie wazi. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze nione utukufu wako. Nisiwe wa maneno mengi mbele zako, maneno yangu nawe uyafanye maombi. Injili isiyo na maana isipatikane kinywani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako. Nisiwe wa kelele mbele zako Bwana Mungu wangu, ninyamaze utukufu wako, nisiwe wa maneno mengi mbele zako. Maneno yangu na uyafanye maombi, Injili isiyo na maana isipatikane ndani mwangu, nisiwe wa kelele mbele zako.
Mali yako sasa, twende. Mali yako sasa, Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu yote ni mwimbaji.
Happy Sabbath. Happy Sabbath, mommies and daddies. Happy Sabbath. Happy day. One, nilikuwa nataka kusema kwamba we are so grateful for the parents who gave us their children during the half-term break. Najua wanarudi as from Monday. We thank you so much. We are not taking that for granted. They came for practice on Thursday and yesterday. And today probably we will be having another training session. That is after the activities that we always do on Sabbath, after their lessons, that is. So they'll be doing the classes 30 minutes, and then they'll go ahead with the training of their new songs. So I'm calling upon the parents and the whole church to put us through the prayers as we work on this project of the first children ministry songs. And secondly, I have the forms for the VBS. So after the divine service, kindly see me so that you can register your child, or rather, if you are registering as a teacher, just see me. I'll give you the form and you'll fill the form. So we are going to have our children's sermon. We will be blessed by Deborah. So before I invite Deborah, wacha tuchangamshe group kidogo ama team. So sisi ni jeshi lake, mtasema Bwana, and then we connect together, especially the daddies in the house, all the amo in the house. So mnatusaidia Bwana, mimi ni jeshi lake. Oh, ama hamjui song? Mimi ni jeshi lake Bwana, mimi ni jeshi lake, furaha na raha nitapata. Furaha na raha ndio tutajoin sisi wote sasa as a church. Sawa sawa. Si leo ndo choir day. So tuchangamke kidogo, baridi itoke. Ni aje, si ndio? Haya. Mimi ni jeshi lake, mimi ni jeshi lake, furaha na raha nitapata. Wewe ni jeshi lake, wewe ni wewe ni jeshi lake, wewe ni jeshi lake, furaha na raha utapata. Sisi ni jeshi lake, furaha na raha tutapata. Deborah. Deborah ako wapi? Welcome. She'll bless us with the children's sermon today. Children, we will not be standing. We'll just be seated and Deborah will take us through the children's sermon.
I'm going to tell you the story about Jesus' death. Jesus was born in Jerusalem and was taken in Nazareth. He grew up there. Then he was helpful and cheerful. He listened to his parents and helped them. The day came. Jesus saw disciples, saw fishermen fishing fish, but they did not catch the fish. So Jesus said, Put the net to the other side. People thought it was a ghost, but it was Jesus. Then Peter said, then they caught many fish. Jesus walked into the water. Peter said, "Don't come any closer. I am a sinner." But God said, I will wash all your sins. Then so Peter said, I decide to follow you. They follow Jesus. Jesus took them into a small house and washed all their feet. Then Jesus said, one person will deny me. So Jesus said that the disciples to pray to him, but they did not pray that night. They went to sleep while Jesus was praying all night. Then Jesus said, "You slept instead of praying to me." Then Judas came with the guards. Judas said, "Catch that man." Then Jesus fought from himself and cut one. The one man was cut ear, but Jesus put his hand on his ear, and the ear came. Then Peter said, "No, no, do not take Jesus there." Then Jesus was took to the temple. Then Jesus was took there. Then Peter wanted to follow him. He went to a place there. He saw Jesus, how he was being treated. A woman saw him and said, "You are the one of the disciple." Peter said, "No, I'm not the one. No, I'm not the one." Then he ran. Jesus was crucified, and then the Sabbath came. They wanted to take Jesus and eat him as a sacrifice, but they did not find Jesus. Amen?
Amen.
You love my story?
Yes, we do.
You love my story?
Yes, we do.
So don't
forget to come again, to come again. Oh, yes, and tell us more.
I invite Gracie to come and pray for us.
Let us pray. Dear God, thank you for this day as you bless us, as we are going to end our story. In Jesus' name I pray.
Amen.
Shine for these two little girls. Shine, shine, shine for Jesus every day. Kusimama hapa si rahisi hapa mbele, si ndio? Wamejaribu sana. God bless you. Happy Sabbath.
Tunakaribisha church choir for a special item.
Mnasemaje kwa kwaya? Ni wakati mwingine mzuri ambapo tutamkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Ni wangapi wanamkaribisha Elder John azungumze nasi? Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Nimekuja na maji yangu si ya kukunywa. Eriko amesema kutakuwa na joto. So ukiniona najimwagilia maji ni sababu ya joto, sawa? So msishangae, naonanga watu wa ball wanakimaliza katikati ya half time wanaenda kijimwagilia maji, si ndio? So it's a musical Sabbath, rather it's a choir day. Na mimi nataka jina ya mtaa tunasema tujibambe. Wacha tujibambe in Christ, right? Si ndio? So our theme song for the opening song rather ilikuwa Anakuja upesi Yesu. Let's sing the first stanza. Anakuja, three sing. Anakuja upesi Yesu Bwana. Let's sing. Tuimbe. Aya, anakuja tena, nataka anakuja. Anakuja, tuanze. Anakuja, let's sing. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena, na uje e Bwana. Yuwafanya nini? Yuaja. Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote tapumzika, Yesu anaporudi tena. Tuombe. Our kind allowing Father what in heaven, kwa wakati mwingine tunakuja mbele zako kusema kwa kuwa how sweet it is when the king is soon coming again, because a son and daughters of you who's up in heaven, we're asking that may you be with us. May we not come out from this place without nothing, but with something of joy that for sure you are soon coming. Bless us and bless our hearts for prayer all that we and trusting in Jesus' name. Amen. Mi ni mtu wa kwaya na leo sijaimba, nilikuwa na reserve. Ni kureserve ama ni kupreserve? Nilikuwa na preserve ama ni kureserve? Which is which? And kupreserve ama kureserve? Kupreserve fish ama ni kureserve fish? Watu wa English, ni reserve ama ni preserve? Reserve. Wewe. Fish ni kufanya nini? Ile ya kuweka chumvi ama kudry ni kufanya nini? Preservation, right? Na mimi nikitunza sauti yangu ni kupreserve ama ni kureserve? Choose one, ni sawa. So mimi nimeweka sauti yangu saizi ndo niwaimbie before I start. So sijui, acha nitoe koti, niliona kwa ikitoa makoti na nini. It's a serious business. Msiangalie venye shati imepigwa pasi, mimi bora najua iko sawa.
Iko sawa, si ndio? I think Tony unajua wimbo. Wataka kujua habari zangu. Tony, pati yako? Aya, sawa, tuimbe na Jemo. Wataka kujua habari zangu, nilikuwa kipofu, sasa naona. Sijui kwa vipi ninalojua. Yeah, nilikuwa kipofu, sasa naona. Yesu akanigusa, ninaona. Haleluya, ninaona kweli amenigusa. Wewe nilikuwa kipofu, ninaona tena sasa, ninaona kweli amenigusa. Amen. Stanza 3 nitawaambia nikimaliza. But for now, nataka kuambia kitu moja, that it's very much well that God has blessed us to be here in the Church of God. I want a very wonderful Sabbath tuko hapa. Nafurahi sana that ukikutana na mimi katikati ya wiki, I'm so different. Na ukikutana na mimi Sabbath, mimi ni mtu tofauti sana. Haya, ukikutana na mimi nikiwa mtaani, I'm very different. Ukikutana na mimi nikiwa job, I'm totally different. Because of what? That's how amazing Christ is. When Christ alitufanya venye tulizaliwa from our own places, we were different because God never decided from where we were going to be born. And the same way choir imeongea about Jesus. And funny enough about everything, I was telling Jerusa tukiwa huko nyuma, nasikia uchungu sana. Wimbo yenye mulimba katikati hapa, mumeshaimba opening song yangu. Sasa nilikuwa nataka kuambia Jackie, mnyamaze kwanza, msiimbe. Then children's story, our daughter hapa amekuja akiongea kuhusu Jesus, Jesus, Jesus. Na akasema, do you love my story? Yes, we do. What? Yes, we do. Then choir ikaongea about huyo mtu mmoja ambaye ni Yesu. And funny bit about my sermon, hii si ile ya uongo. My funny bit, if I was to give you, if I were to project, inaongea about the sweetness of his soon coming. The sweetness of Christ coming. Who's this Christ? So today I just want to take us through kitu kidogo sana. Wale watu wenye wapendangi Bible verses zangu ni mbili peke yake. The first one ni ya Luke yenye Steve amesoma, and then I'll finish up with Hebrews. Tukiweza kumaliza by probably 12:30. Sawa. So wale wa kusikia njaa, don't kunywa maji, hata usilale, don't bother sleeping, because tutakuamsha na nyimbo. So in a layman's way, ule mtu wangu wa majuu ako wapi? Maju, are you? Maju, please, I hope you have a mic, eh? So read for us Luke chapter 2 from verse 8. Verse 8 mpaka, yeah.
Luka Mtakatifu 2 kuanzia 8, Biblia inasema, na katika nchi ile ile.
Excuse kidogo tu. Niko na shida na Kiswahili, eh? Nifanyie na English. Niko na shida na Kiswahili, nifanyie na English. Because utanichanganyisha pia mimi. Twende, let's do in English.
Luke chapter 2 verse 8, the Bible says, "Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Then the angel said to them, 'Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy which will be to all people. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. And this will be the sign to you. You will find a babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.' And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, 'Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill towards men.' So it was, when the angels had gone away from them into heaven, that the shepherds said to one another, 'Let us now go to Bethlehem And see this thing that has come to pass, which the Lord has made known to us. 16. And they came with haste and found Mary and Joseph, and the babe lying in a manger. Now when they had seen him, they made widely known the saying which was told them concerning this child. And all those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds.
Asante sana. Sijui kama niliomba, lakini wacha niombe tu tena because it is so nice, by the way. Let us pray. Again, our Father, we are coming back again to you, not seeking much, but just a guidance and also a deep understanding of why you brought to us Jesus and why again is going to come just because of one of us, myself, and the many of us who are seated here. And if there's none of us who's ready for him, but let us pray, may you prepare any of us here on our behalf, that may we all reach in that soon and sweet heaven that you're going to bring again unto us. For I pray all that believe and trusting in Jesus' name. Amen. Manze, wacha nitumie slang here, manze sina much. Because in the course of the week, everything was so good. In the course of the week. Nika prepare, I was preparing the lesson, the sermon for today. Everything was so good, smooth. Monday, tick. Tuesday, tick. Wednesday, sambamba. Or yesterday, the elder development akanipigia. It was regarding development ya church. And was surprised. So nimekuja hapa nakaa hapa naangalia la, kumbe tulieka zile. So I can tell you everything was so good. But now, after doing the last, unajua venye sermon you have to prepare so well, eh? After kufanya preparation ya mwisho, then things started crumbling. Sijui kama niseme crumbling down. To learn English, by the way. Jina ngumu ngumu. Crumbling down. Muziandike chini, by the way. Crumbling down. Vitu zinaharibika tu yani. But again, why I'm saying vitu zilikuwa zinaharibika ni at around 9, watu wenye walipatikana na mvua, sijui penye mwili wapata. The rain started, ikakuwa so heavy around 12. All of a sudden, me normally play football, not football ya field, na football ya game. For the first time on a Friday, rather, my son, sijaimuona akiwa dull hivyo. He was so dull, he became sick in a jokingly manner. He's called JJ, we tunajua JJ. JJ, you are sick. He nodded, nikadhania ni jokes. So mimi nikajua maybe ananijokia because at the end of the day, si ni mchezo ya daddy na son, eh? So it became a joke until it became reality that for sure the guy is sick. Became sick, headache, nini, off. By saa 2 amelala. Mimi nikadhania ni mchezo tu, ataamka 10. So he went, slept. 30 minutes later, the kid is vomiting hapa na pale. So nikashangaa, hey, kwani kuprepare someone na kujanga with such challenges, eh? So I knew the devil is working. This is how it's so strong. Saa 6 usiku, the kid tukampatia medications and all that, akalala. Then 12 again, my daughter, the second born now, akaniambia, "Daddy, you know me, I'm strong." So nikashangaa, strong why? But you know, daddy, me, I'm strong. That's MJ. Nikamwambia, mi najuanga, but you know, my dad is your daddy's daughter, eh? So she was like, hey. But hata before tumalize story ya strong, kumbe alikuwa anatry kuniambia she's also feeling unwell. Hata yeye vomiting. Rrr. So you vomiting ni funny because is it the rain ama ni vomiting? As in it was that serious. Hiyo ni saa 6, saa 7. So nikaanza kuuliza God, ama mtu akiongea kuhusu the son, the birth of your son ndo shida zote zinaanza. Now the daughter became sick, the son is sick. Now mimi ni a father of 3. Ule wa mwisho pia akakuja akasema, "Daddy, you know my tooth is shaking." Tunaongea kuhusu saa 8 na bado mvua inanyesha. So I was so puzzled, by the way. Am I going to take all these people to the hospital? Najiambia hapana. Kitambo I gave you a testimony of how elders wanaakilia mkono kwa mtu and it works miracles, yes? So I did that small prayer. Nikawashika tu mmoja, mmoja ashike mwingine, mwingine ashike. So it was a circle, eh? And I did a small prayer. My prayer was just about kuambia God, tafadhali, they can be sick, it's okay. But wacha tu wakwe na usingizi mzuri, wacha tu walale. Walale tu just for the night. Mvua ikiisha, tukipata time, they'll go to the hospital.
Ule wa madadi, my teeth is aching, hata before tuseme amen, she was asleep. Hata aching haikukua. So walilala wote vizuri till today in the morning. So at 4, in short I'm trying to say sijalala. So at 4, young couples tuko na group around asubuhi hapo. The funny bit, tuliangalia kwa group ya young couples, tuko na our chairman. Chairman sijui ameenda wapi, nimemwona mahali. Chairman is there. Chairman pia akasema he's under weather. So nikajiuliza, hey, what's really happening? By the way, it beat me. Then mtoto wa PA akaniambia mimi niko na corona version 2. Geoffrey. So my prayer, more than being done for the kids, I just wrote a small message for young couples and nikamwambia, if it's God's healing, let it be for all of us. So I don't know what we are going through venye tunakaa hivi and we are continuing with the sermon, but if kama unaumwa, may God's also healing be a portion unto you. And if nataka kusema hivyo ndo tusilale, because when Elder wanted me to introduce my wife, ilikuwa nasema ni ngumu because nilimwacha na watoto, but watafika tu. It's choir day. It's not a sad day. It's choir day. It's supposed to be joyous. Mimi nimeimba sababu yataka kujua because I feel the goodness of God within us, right? I don't know how God is beautiful to you. So tukirudi kwa verse yenye tumesoma, mashepherd walikuwa wanatembea kwa kiwanja, wakitembea, wakitembea, and lo behold, a light from heaven came. A bright light. In fact, I don't know whether your Bible inasema hivyo, but my Bible inasema a bright light came. Ikawamulika kabisa. Na wakashangaa sana, what is the bright light for? Kumbe these were the angels who are trying to bring a message to them. Now the message to them, to the shepherds, ilikuwa inasema nini? That there's what? Msomaji wa majuu.
Do not be afraid, be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people.
Do not be what?
For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord.
Asante. Asante. In his final days, the Nokia CEO, Stephen Elop, said something so chilling. Alisema, we didn't do anything wrong. The Nokia CEO, the former now, we didn't do anything wrong, but somehow we lost it. Nokia ilikuwa inajulikana kama the best phone when we guys were young. Nokia ilikuwa inajulikana kama the unbeatable phone before, when all of us tulikuwa tunajua mobile phones. Nokia ilijulikana for as many hands as possible. Kuna zile zilikuwa na waya refu lazima uongee hivi. Kuna wenye walikuwa na pesa sana, walikuwa na masimu ndani ya gari. Sijui kama mnajua hizo eh? As in smartphone, rather even that time it wasn't smartphone. It was all about a cell phone. Cell phone was Nokia if it is not Motorola. Even before Motorola, it was Nokia. But when Nokia was coming down, the CEO alisema, we never did anything wrong, but we lost it. What did we lose? When the Son of Man alikuwa anazaliwa, alizaliwa na the way our daughter on the children's story anasema, he was taken through many things. And finally the choir wameimba wakituambia that he himself who was born, he became a teacher unto what? Unto many. Alikuwa nini? Alikuwa mwalimu. Mwalimu nini? Mwalimu hodari. Si hivyo ndo kwa imeimba ama? So alikuwa mwalimu hodari. And I'm bringing the story of Nokia because in this life that we are in, some of us are tushukuru that really Jesus alizaliwa on behalf of us. Some of us bado tuko na shida ya kubelieve even to the parables that were being given in the Bible. Some of us also bado, even more than the parables of the Bible, some of us bado tuko like the guy mwenye aliambiwa tembea on water, but in between akaona it's so frightening and he did what? He drowned. How many of us are drowning today because we really don't believe about the person who was born? Who's this person who was born? My theme, rather the topic of today, is the sweetness. Anakuja upesi. In English is, how sweet are the tidings. Jemo uko wapi? Watu wa English? How sweet. Kuna mtu anajua hiyo wimbo in English tuimbe pamoja? Ai. Ai. Choir day. Choir day. Haya, wacha niwatafutie. 1? Huh? 442. Na mbona msimami muimbe? Haya, I'll just sing it for you, no worry. How sweet are the tidings the great pilgrims hear as he wanders in.
Exile from home. Soon, soon will the Savior in glory appear, and soon will the kingdom come. He's coming, coming, coming soon I know, soon I know, coming back to this earth again. And the weary pilgrims will to glory go when the Savior comes to reign. When this song was being written, it was being done on the times of war. In fact, ukisoma on the history of the song, wanasema the song was written as a love song. But in between it changed because it gave hope. In English, the story, in fact, the story inasema, it gave an expectant, underline the term unexpectant, eh? It gave an expectant hope to the soldiers, because in the times of war, the only thing that they had, this is during the Second World War, the only thing they had was to give hope to each and every one of them. If I'm fighting together with my bro Jemo hapa, it's for me to give Jemo hope. Utafika lini? In fact, it was a love song more than, and then later on it was adopted to the Adventist hymnals. Ilikuwa a hope to the soldiers that ni lini tutafika, ni lini that the war is going to isha. Hata tukisema anakuja upesi, anakuja upesi, na mwisho inasema nini? Hallelujah, atafanya nini? Tuta? Wase, are we together here ama tumeanza kulala? We are together, right? Eh? Tutamsifu milele hadi tutafanya nini? Tutashangaa. So when the soldiers were there at war, and this is the hope yenye walikuwa wanangojea sana. The hope was not even more than on how watakuja kukutana na the loved ones, but rather it was the hope of how, my brother, how wewe utafika. If you don't reach together and you reach before me, send that love to my people. In fact, that was the hope that was there. Now, when Jesus being born, and I'm trying to adapt the story that our daughter has given unto us, Jesus was born, the shepherds in Kisii wanaitwa something, Omori, hebu niambie, Omorisia is what? Abarisia, eh? Eh, kitu kama hiyo. Eh, I'm right, eh? Asante. So Kisii is in the house, Abarisia. So when Abarisia were the field, wakaangalia wakaona the shining bright light on them. Wakashangaa sana. The same way the song inajaribu kutuambia. Wakashangaa sana that this bright light ni nini? Na wakaona it's the message from the Lord. I standing in front of you, you might call me Omorisia, and I'm hoping that, yes, I am Omorisia. Yes, I'm an elder of the church. Now, Omorisia is standing in front of you, but mine is not to tell you about where the sun is, but rather to remind you that Jesus Christ was born and it was on behalf of us. A short story ingine tu before nipatiane verse ya mwisho, and I'll call young couples mwanze kujitayarisha. One time, this was last year, this is in 2024. The guys when tulikuja Mbagathi when we had the canvas hapa juu. So it was on a Wednesday. It was on a Wednesday. So Nzomo alikuwa hapa asubuhi, Nimrod was here very early in the morning. Nikikumbuka vizuri, Nimrod had come with some engineer from school, and kuna jina mzuri ya engineer. Kuna jina mzuri alimuita, a very good name, but alikuwa engineer, acha ni stick to hiyo. So akakuja akamtembeza round, Nzomo akamaliza pia akakuja akapiga hesabu yake, wakaenda. Nikabaki hapa na mafundi. So tukiwa na mafundi, mi kazi yangu ilikuwa kubeba chuma. The much I can do ni kubeba chuma, sababu fundi sijui. So yangu ilikuwa kubeba chuma tu. Nikabeba chuma, ilikuwa mzito. This bar yenye iko hapa as our pillar, it's very heavy. You can only do it with two people. So tukatoa chuma hapa nyuma, tumebebeana, tukafika hapa katikati. It wasn't this good. Tukafika hapa katikati, tukawa tunaileta hapa. Huyu mwenye tumeshikiliana naye chuma, very funny. Nikashtukia ameachilia chuma mara moja on his side, ikaanguka. So mimi ndo nabeba weight, right? Then kuna mafundi hapa juu. Nakumbuka it was a school day, kulikuwa na mama wa jikoni pale. All of a sudden nikaanza kuona watu wanakimbia. Mama wa jikoni alitoka jikoni, hata sidhani kama chakula watoto iliiva. Anakimbia kwa gate, the gate was just here. Akakimbia, nikaona driver school bus pia yeye amekimbia. But then tulikuwa na an head teacher, there was a head teacher was here. He was Kisii, I can't recall his name. Hata ametoka kwa ofisi ya headmaster, ya head teacher, wote wanakimbia kwa gate.
Mafundi tuko nao pajua lenye wanapatia chuma, watu wanashuka chini, there's a way fundi wana slide. Kila mtu anatoroka. Hey, pia mimi nikaona kama ndo hivi, wacha nijifiche. Mimi nilikuja kujificha nyuma hii chuma kama nimeinama. So I knew there's something wrong. But only did I know kumbe walikuwa wamesikia Raila Tibim, Tibim, Nana Tibim. How funny it is, eh? When our late PM, our late Prime Minister was here, alikuja Kenyatta Market hapa. So mimi nikiona watu wanakimbia, siku understand what was really happening. Until after nimejificha na shangaa kumekuwa silent. You know uoga, eh? Walisema ukisikia sauti watu wakikimbia ni either ukimbia ama ulale chini. So mimi nataka nilale ama nijifiche, but nilijificha nyuma hii chuma. Sasa after kumetulia sana, nimeachwa, watu wameniacha kwa construction. After kutulia ndo nasikia zile speaker za Raila Tibim, Tibim, Ogombo Tibim, na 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 ria, ria. Nini nini? You know that song, eh? So ndo nika realize how men are. We're so fascinated with the earthly things more than we are fascinated even with the godly. You can imagine when tunasema we're in God's house, but it stopped being God's house, but rather ikakuwa an helter-skelter place where people running for somebody else. My short story, young couples tusimame hapa mbele. My short story in a highlight about how even after Jesus alikuja tukaambiwa that is the angel, that is the master, is the mwalimu hodari, is the son of God, that when you see Jesus, you've seen God. But instead our hearts and focus have become so much and strong unto man. Man ni man ni man. Leo Ruto akikuja hapa aseme anakuja na nyota, some of us will follow him. If today some of us watasikia that probably DNG, our MCA from here, akikuja anapatiana the bursaries, some of us who don't have money will rush to him. But why don't we rush and put our problems unto God? We put so much grief of the earthly concerns. We put our hearts and the eyes on earthly concerns onto the earthly people and to the earthly problems rather than fixing our eyes and hearts unto God. Mimi sijui wenzetu, my brothers and sisters, where is our heart? Christ was born on our behalf. Christ was born to save us. And more than saving us, he's again going to come and save us from this earthly and sinful world. Eriko alisema that leo tutaimba, tutoe madhambi zote kama zitakuwa. If Satan is going to be amongst us, then he won't have a place because our singing will be so strong and his divine nature is going to reign upon us. As young couples sing, I like us to challenge our hearts, challenge our faith by asking ourselves, how faith is our strong? Are we going to walk on water like Peter and then in between we drown? Or rather, we're going to put our faith strong and look upon God's soon return.
Check one. Oh. Oh.
Alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia, ukanda wa ngozi. Mbatizaji Yohana akahubiri katika jangwa lile la Yudea. Tubuni, tayarisheni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, yuaja. Si mbali mfalme anakuja. Alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia, ukanda wa ngozi. Mbatizaji Yohana akahubiri katika jangwa lile la Yudea. Tubuni, tayarisheni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, yuaja. Si mbali mfalme anakuja. Ajaye baada yangu anizidi nguvu, nami sistahili kubeba viatu vyake. Ni Yesu Masihi yule mwana wa Mungu, mwanzo mwisho, Alfa tena Omega. Tutubu dhambi zetu sasa, ndipo akija atupate tayari, tuandamane naye kwenye makao aliyoandaa. Ajaye baada yangu anizidi nguvu, nami sistahili kubeba viatu vyake. Ni Yesu Masihi yule mwana wa Mungu, mwanzo mwisho, Alfa tena Omega. Tutubu dhambi zetu sasa, ndipo akija atupate tayari, tuandamane naye kwenye makao aliyoandaa. Walimsema wakamsema sema, huyu bwana anaruka akili, atanena vipi maneno haya? Kiini cha hadithi zake kipi? Hawakujua mkina kwamba huyu lana anatabiri kushuka kwake mfalme wake mke Mungu. Walimdharau wakamsema sema, huyu bwana labda karukwa akili, atanena vipi maneno haya? Kiini cha hadithi zake kipi? Hawakufahamu kina kwamba huyu lana anatabiri kushuka kwake mfalme mwana wake Mungu. Ajaye baada yangu anizidi nguvu, nami sistahili kubeba viatu vyake. Ni Yesu Masihi yule mwana wa Mungu, mwanzo mwisho, Alfa tena Omega. Tutubu dhambi zetu sasa, ndipo akija atupate tayari, tuandamane naye kwenye makao aliyoandaa. Ajaye baada yangu anizidi nguvu, nami sistahili kubeba viatu vyake. Ni Yesu Masihi yule mwana wa Mungu, mwanzo mwisho, Alfa tena Omega. Tutubu dhambi zetu sasa, ndipo akija atupate tayari, tuandamane naye kwenye makao aliyoandaa. Ajaye baada yangu anizidi nguvu, nami sistahili kubeba viatu vyake. Ni Yesu Masihi yule mwana wa Mungu, mwanzo mwisho, Alfa tena Omega. Tutubu dhambi zetu sasa, ndipo akija atupate tayari, tuandamane naye kwenye makao aliyoandaa. Ajaye baada yangu anizidi nguvu, nami sistahili kubeba viatu vyake. Ni Yesu Masihi yule mwana wa Mungu, mwanzo mwisho, Alfa tena Omega. Tutubu dhambi zetu sasa, ndipo akija atupate tayari, tuandamane naye kwenye makao aliyoandaa.
What else do you want to hear other than anayekuja? Ajaye anakuja baada yetu. Tunamwandalia sababu akifika sijui atatuambia nini. Is he going to find you the way you are? Is he going to find you ama utapatwa kwa mshtuko the way the shepherds walipatikana?
But instead, I'm hoping and urging all of us that may we be ready for his soon coming return, because our topic was talking about the sweetness and the joy of his soon coming. This soon coming person is the King, the Christ whom we are looking forward to. As tupate kwa mashida yet, or rather lest, may he find us that we are more than ready for him. Msomaji utatusomea the book of Hebrews chapter 9 verse 28.
Hebrews chapter 9 verse 28, the Bible says, "So Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time, apart from sin, for salvation."
Amen. Tunaambiwa that other than, in fact, your version is different from mine. Hebrews 9:28 inaongea about, instead of him coming to judge us, his soon coming is going to be great, because instead of him coming to judge us, is that we'll be going where? We'll be going to heaven. God's plan is to come and take us with him. The way we sang, twenenda, tutaimba, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, whereby we are going to sing the songs of Musa na Mwana Kondoo, so that instead of us getting fascinated with the earthly things, our focus mainly is going to be on Jesus Christ and the new heaven. There's this song of Kurasini inasemanga, ninapofikiri, for some of us who know it, let's sing. Ninapofikiria bustani ya Edeni ilivyopambwa vizuri, yapendeza macho, mito yatiririka, mambo yote ni mazuri, Mungu akiwapo kati yao kila siku. Can we do it better? Kuna mtu anajua wimbo, ukuje tuimbe na mimi? Come, anyone? Mic iko hapa, come, let's enjoy. It's a choir day. Kuna mtu? Heavenly, kujeni if you know the song. Hiyo chorus tu. Times 2. Ninapofikiria bustani Edeni ilivyopambwa vizuri, napendeza macho, mito ya tiriri. Just the chorus, 2 times 3. Hadi tushike.
Mungu akiwapo kati yao kila siku. Ninapofikiria bustani ya Edeni ilivyopambwa vizuri, yapendeza macho, mito yatiririka, mambo yote ni mazuri, Mungu akiwapo kati yao kila siku. Ninapofikiria bustani ya Edeni iliyopambwa vizuri, yapendeza macho, mito yatiririka, mambo yote ni mazuri, Mungu akiwapo kati yao kila siku.
Amen. Ninapofikiria bustani ya Edeni, it is beyond my daughters and my son getting sick. Ninapofikiria bustani ya Edeni, it is beyond you looking for a job. Ninapofikiria bustani ya Edeni, it's beyond your relationships in life. Ninapofikiria kuhusu bustani ya Edeni, it is beyond the people who are grieving. Ninapofikiria kuhusu Edeni, it is beyond the people who are sick in hospitals. Ninapofikiria kuhusu Edeni, it is beyond the troubles of life in this world. Because mambo yote itakuwa nini? Mazuri. Amen. Ningependa tusimame sisi wote na twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, maskani.
Sing that song. Na tunapoimba, let's think about the new heaven. Let's also thank God for his coming. Yenye tunangojea, his soon second coming. How sweet is it going to be? Let's sing joyously, right? That's not the last song. Tunaimba wimbo mbili. Eh? Song number 70.
Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu. Imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, za ibada yenu, za ibada yenu.
Twenenda.
Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, maskani ya Mungu. Tuimbe wao wasioamini, watoto wa Mungu ndio, watoto wa Mungu ndio, waimba chini, waimba chini. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, maskani ya Mungu. Twaona rohoni baraka za Mungu, tusijafika mbinguni, tusijafika mbinguni kwenye utukufu, kwenye utukufu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Tutakapomwona masumbuko basi, huwa maji ya uzima, huwa maji ya uzima, anasa halisi, anasa halisi. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, maskani ya Mungu.
As I call again our guest, Heavenly Echoes. Saizi waimbi wimbo ya YouTube wanaimba Wavunaji, song number 179. So Heavenly Echoes, now I'll give you that task, eh? Sing it to your passion way. I don't know how you'll sing as we remain standing. My closing verse will be in the book of Luke chapter 2 verse 18. Inasema, and all who heard it wondered at what the shepherds told them. I told you I'm that Mauricia.
I'm that personal shepherd, eh? And verse 18 of Luke chapter 2 inasema, and after all of us wondered of what the shepherd, of what the angel had told them. So the shepherds really wondered. So I, the shepherd, mwenye nimewapatia message, Luke 18 nasema, and all who heard it wondered at what the shepherd told them. Nimewambia, and I hope you're going to wonder of really what I've told you. Verse 19 nasema, but Mary treasured up all these things, pondering them in her heart. I'm also saying that for all that I've said, may you ponder inside your heart that any time that you're seated, ka ukifikiria, by the way, Omurisi alisema nini? What is this strong thing alisema about your soon coming? And then finally verse 20 inasema, and the shepherds returned glorifying and praising God for all they heard and seen as it had been told to them. So that as you go home today, don't go with anything, don't miss anything for today, but rather kumbuka that God, rather Jesus was born on behalf of us. And Hebrews chapter 9 verse 28 inasema, instead of him coming to judge us, he's going to come and pick us now. For the ones who are waiting for him eagerly, watakuja wachukue wakienda naye wapi? Mbinguni. Song ni wavunaji watafurahi.
Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakialeta mavuno kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu mjumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha wataipata, furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi makao milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno.
Let us pray. Dear God, furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. In Jesus' name we do pray. Amen.
Say to that wonderful and powerful sermon from our elder. Ya ni saa 7 kipita sana ni dakika moja mbili hivi, tutawapa break of 1 hour tupate lunch. Yes, sawa. Tutapata hiyo break ya 1 hour exactly at 2. May I see the choristers on duty, please? I want to assign you a duty. Choristers on duty. Today we didn't have choristers on duty. At exactly 2. Ninao wimbo mzuri. Ianze hapa saa 8 kamili. Alafu AWM choir itafuata na Amu in that order. Ndio utapanga wengine. Sawa sawa. Saa 8 kamili tunaanza programs za afternoon. And in the evening at 5, 4, at exactly 4 after the afternoon evening programs, tutaanza AWM Week of Prayer. Wote mmealikwa, and progressively from tomorrow tutaendelea throughout the week. So we are free to break. And remember, at exactly 2, the choristers on duty wataanza na huo wimbo. Thank you so much.
Amri yake alimpa ili na ukali, maneno ya hekima yanayopasa wanadamu kumwomba Mungu kabla hujafa sekunde matatu.